Kwa tabu mzee alijisogeza juu ya kitanda na kulaza shingo yake kwenye mto. Uchovu wa maradhi ulimdhoofisha vya kutosha. Macho yake yaliashiria kukata tamaa, lakini alijikaza kiume. Alinitazama na kisha akasema, ilikuwa ni siku ambayo kila mtu alinisema vibaya na kunizungumzia vibaya pia. Lawama za kila rangi nilipakwa. Hakuna aliyejua ni wapi nimeelekea na wewe. Ulikuwa bado mchanga kabisa. Ni mimi pekee ndo nilijua dhamira ya kutoroka na wewe siku ile. Kwa kweli siku ile nilikuwa naingojea kwa hamu sana ifike, sababu nilidhamiria kuzungumza na wewe. Nilitoroka na wewe nikaenda mbali kidogo na nyumba yetu. Nakumbuka ulikuwa na siku 40 tu tangu kuzaliwa kwako. Nafikiri ndo maana watu walinishangaa sana kuondoka na wewe, tena bila kuwaaga. Nilienda na wewe mahali ninapopajua mwenyewe. Ninachoshukuru ni kwamba nilichodhamiria kilifanikiwa. Nilizungumza yote na naamini uliyasikia. Maana hata kawaida yako ya kulia siku ile sikuiona kabisa. Ulinyamaza tuli kana kwamba ulikuwa mkubwa, kumbe ni mtoto wa siku 40 tu. Ajabu ya Rahmani. Leo nitakwambia tena maneno yale niliyokuambia miaka ile ukiwa mchanga. Naamini utanisikia, lakini pia utanielewa. Maana kipindi kile ulinisikia tu, ila sina hakika kama ulinielewa. Alizungumza kwa shida mzee, na alipofika hapo alijikoza, kisha akanyamaza kwa sekunde kadhaa, ndipo akaendelea kuzungumza. Watu. Siku ile nilizungumza na wewe kuhusu watu. Nilikwambia watu ni muhimu sana katika maisha yako, lakini usiwaamini. Watakusifia, watasema wanakupenda, watakuita ndugu, rafiki, mtu mwema na kila jina lenye kukupendeza watakuvika. Lakini endelea na msimamo wako, usiwaamini. Watacheka na wewe, watakumegea siri zao, watakukumbatia kwa upendo, lakini bado mwanangu, bado sio kigezo cha kuwaamini. Ishi nao kwa akili kubwa, tahadhari iwe mwongozo wako, maana ni kawaida yao kupanga njama za kukusaliti hata bila sababu ya msingi. Hao ndio watu. Hawa watu waone tu hivyo hivyo, lakini wana kawaida ya kupenda kuombwa, lakini hawana desturi ya kutoa. Ukiwa nacho hawatafurahia, sababu wanapenda kusikia shida zako. Hao ndio watu. Lakini ajabu, siku ukiwa hauna, hawatajitokeza kukusaidia. Hiyo ndio kawaida yao watu. Wameumbwa kwa maajabu sana. Ishi nao kwa umakini, maana siku zote wanapigana ili ionekane mitazamo yao ndio bora kuliko ya wengine. Dharau ni asili yao. Tazama sana mwanangu, asikudhoofishe. Naomba pia ujue na uwe mwangalifu na hiki kitu kinaitwa chuki. Ni kawaida ya watu kuwachukia wenzao, asije akakuaminisha mtu kwamba atakuchukia tu bila sababu. Hapana. Ukiwachunguza sana wanaokuchukia bila sababu, utakuja kubaini kuwa kuna kitu wanakihofia kwako. Ndiyo, lazima kuna kitu utakuwa umewazidi, maana hakuna chuki isiyo na sababu ati. Amini nakwambia, pia watu hupenda kusujudiwa. Mwanangu, nakuonya usije kufanya jambo hilo. Wakusujudiwa ni Mungu pekee. Mheshimu kila mtu, hii siyo dhambi. Heshima ni jambo tumesisitiziwa. Ila sitisha kutoa heshima yako haraka iwezekanavyo kwa mtu asiyekuheshimu. Halafu ni kawaida kwa watu kujipenda kuliko wanavyowapenda wengine. Ukiliona swala hili, kemea kwa jina la Mungu wako, maana yeye hakuagiza hivyo. Naomba sana wapende wengine, maana kuna hatari kubwa ya anayejipenda mwenyewe kuja kujizika mwenyewe siku za usoni. Wallahi nakuapia. Kitu muhimu zingatia, watu siku zote hawana chuki na wewe, bali kile ulicho nacho. Nilisema mwanzo jambo hili, hapa narudia tena, ulichowazidi ndio tatizo, hivyo kikumbatie na ukifanye kwa utashi zaidi, ipo siku watakuheshimu nacho. Fahamu kwamba watu wana akili na wamepewa ufahamu, wanatambua maovu na mema pia, lakini wengi wao ni wafuasi wa maovu. Sasa akili kichwani mwako mwanangu, ukemee au uwe miongoni mwao. Kitu cha mwisho siku ile nilisema. Kufika hapa mzee alisita kisha akakohoa. Huruma ilinivaa, nikaongeza umakini kumtazama. Kuna maneno alikuwa anayazungumza. Kwa tabu sana niliangamua. Alikuwa ananiagiza maji. Haraka sana nikalikamata jagi la maji lililokuwa pembeni mwa kitanda chake, nikaikamata na glasi kisha nikaanza kumimina maji kwa haraka. Maskini sikuwahi, ndiyo sikuwahi. Mzee alikuwa anarusha miguu huku na kule. Aisee, ishara hii haikuwa nzuri. Baba ndio anakufa? Nilijiuliza kwa hamaki. Glasi ilinidondoka mkononi na kuanguka chini kwa fujo. Hata sikujali. Umakini wangu wote ulihamia kwa mzee. Hakika alikuwa kwenye hatua za kifo. Toa shahada baba, toa shahada. Mzee, jikaze utoe shahada. Nilizungumza kwa msisitizo nikiamini mzee akitamka shahada basi safari yake ya kuzimu itakuwa nyepesi. Nashukuru alinielewa. Kwa mbali niliona akijitahidi kunyanyua kidole chake cha shahada, nikaanza kumtamkisha maneno ya kumpwekesha Mungu na kisha kumtambua Muhammad kama mjumbe wake. Baba akanyamaza. Israeli akamkabili. Kifo kikatamalaki. Wosia wake kuhusu watu bado ungali nami hadi hii leo. Mama yangu pia aliwahi kusema kuhusu watu. Aliniambia watu ni sawa na mzigo wa kinyesi, ukiuweza kwa uzito basi utakushinda kwa harufu. Samahani, sijawatajia jina langu, naitwa Adam. Kwa heri.